Update katika upande wa kimichezo na imetufikia hii bwana. Kuhusu katika upande huo wa kimichezo ni taarifa ya aliyekuwa kocha wa klabu ya Namungo FC Cedric Kaze ambaye yeye ametangaza kujiuzulu katika wadhifa wake. Nini ambacho kimetokea? Ni kwamba Kaze leo ametangaza kung'atuka kwenye nafasi hiyo akitoa taarifa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kaze ameandika, leo nimeamua kujiuzulu kama kocha mkuu wa Namungo. Ningependa kutumia fursa hii kuushukuru uongozi, watendaji wenzangu wa benchi la ufundi na wachezaji kwa ushirikiano wa kujitoa kwao. Kaze pia amewashukuru mashabiki wa timu hiyo kwa ushirikiano wao. Cedric Kaze amejiuzuru. Kaze alijiunga na Namungo katika kipindi cha dirisha kubwa la usajili akitokea Yanga akiwa kama kocha msaidizi na alijiunga na Namungo akiwa kama kocha mkuu. Tangu kujiunga katika timu hiyo ya Namungo ambapo amecheza mechi za ligi kuu soka Tanzania Bara, ambapo mmoja kati ya mchezo ulikuwa ni hapo jana wakiwa nyumbani katika dimba la Majaliwa Stadium, wakaweza kucharazwa bao 3-2 dhidi ya Singida Big Stars ambayo kwa sasa ni Singida Fountain Gate FC. Hajawa na matokeo mazuri kabisa kocha huyo tangu kujiunga na timu hiyo, ambapo anaondoka akiwa ameiacha timu hiyo ikiwa chini kabisa mkiani, huko ikishika nafasi ya 14 ikiwa na alama 3 pekee, ikiwa imecheza michezo sita, ikiwa imepoteza michezo mitatu, imedraw michezo mitatu na haijashinda mchezo hata mmoja. Kwa hiyo alama tatu hizo ambazo walikuwa wako nazo ni kutokana na sare tatu ambazo wamezipata. Hivyo Kaze ameona ni heri kubwaga manyanga kutokana na mwenendo mbovu wa kikosi chake. Update za kimichezo hizo. Je, Kaze ataenda wapi? Ubora wake kwa nini umeshindwa kuaksi kama kocha mkuu wa Namungo na kuipa matokeo, lakini ubora wake uliaksi akiwa kocha msaidizi wa klabu ya Yanga akiwa na Nasreddine Nabi. Akiwa kama kocha mkuu wa Yanga pia miaka ya nyuma iliyopita hakuwahi kufanya vizuri na baada yake aliweza kufukuzwa ndani ya timu hiyo ya Yanga, lakini aliporudi kama kocha msaidizi kupitia Nasreddine Nabi aliweza kuonekana na kung'ara kunako timu hiyo.